Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqala wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitab wa bifadlihi yatana'amu ahlul jazai wathawabi wa biismihi yushfa kullu da'in wa bihi tukshafu kullu ghummatin wa bala'i wa ilayhi turfa'u al-aydi bitadarru'i wad-du'a'i fi shiddati war-rakha'i wa huwa as-sami'u li jami'i al-aswati ala ikhtilafi al-lughat falahu alhamdu ala ma asda wa awla wa lahu ash-shukru ala ma an'ama wa a'ta. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi alkiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma, jemedali wetu, amiri jeshi wetu mkuu, mtukufu wetu wa daraja, mtume wetu Muhammad
sallallahu alaihi wasallam,
pamoja na watu wake na masahaba wake kwa ujumla.
Amina.
Nizirejeshe tena shukurani zangu za dhati kwa mara nyingine kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia sote kwa ujumla wetu tukaweza kuhudhuria katika majlisi hii ya dua kwa lengo la kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutatulie shida zetu na kuyaweka mambo yetu kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa bora. Kwetu sisi hii ni neema kubwa na ni fahari kubwa. Basi tuna wajibu wa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala japo kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 2023 itakuwa ndiyo siku ya dua ya Ahli al-Badri ambayo tumeigawanya katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza itakuwa ni kuushambulia na kuuangamiza na kuuteketeza uadui ulioko kwenye mwili wako au kwenye nyumba yako au katika eneo lako la biashara au kwenye shamba lako. Na tukasema uadui ni neno lenye maana pana. Ndani yake kuna uadui wa maradhi yatokanayo na uchawi, mashetani, hasadi na vijicho. Tukasema uadui ndani yake kuna nuksi, kuna vifungo na mambo chungu mzima yanayotaalaki na maisha endapo umefanyiwa uadui kupitia mambo hayo. Sehemu yetu ya kwanza itakuwa ni kushambulia, kuangamiza na kuteketeza, ili kuuacha mwili wa mtu au nyumba ya mtu au eneo la biashara la mtu au shamba la mtu likiwa safi, ili mtu aweze kujiendeshea mambo yake ya kimaisha kama kawaida. Lakini tukasema sehemu yetu ya pili ya Ahli al-Badri itakuwa ni kuutoa uadui na kuurejesha kule ulikotoka, na hii ni kwa njia ya kulipa kisasi. Na ni kwa nini tunalipa kisasi? Kwa sababu yule alofanya makosa ajue kwamba kitendo alichokifanya ni kitendo kibaya, ni kitendo ambacho hakikubaliki katika jamii, Ndio maana ikawepo sehemu ya kurejesha uadui kule ulikotoka. Na sehemu yetu ya tatu, alwiqaya, ni kukinga. Maana ya kukinga, mtu anaweza akajitibia, lakini kama hakupata kinga madhubuti, tatizo linaweza likawa ni lenye kujirejea, kwa sababu kuna mlango unaoitwa ni mlango wa marejeo. Mtu akipigwa kitu, hata akijirogoroa baadaye kile kitu kinarejea tena. Ndiyo maana sehemu yetu ya tatu ya kisomo cha Ahli al-Badri itakuwa alwiqaya, itakuwa ni kukinga, wiqayatul jismi, kukinga mwili, wa wiqayatul baiti, kukinga nyumba, wa wiqayatul mazari'i, kukinga maeneo ya mashamba na maeneo ya biashara, kulingana na mtu anavyohitaji. Lakini tarehe 7 ya mwezi wa 10 mwaka 2023 itakuwa ni siku ya kuanza kuwashika wanyama. Tunakusudia kisomo hiki cha Ahli al-Badri kitaambatana na sadaka ya vichinjo. Tutachinja ng'ombe, tutachinja mbuzi, tutachinja kondoo, lakini pia watakuwemo ndege mfano wa bata, kuku na njiwa, kulingana na milango ya Ahli al-Badri. Kwa sababu tukifika katika harful bai, herufi ya b, tutamkusudia bakara wal bata, tutamkusudia ng'ombe pamoja na bata, tutachinja hapo. Lakini tukifika katika harfu dali, herufi ya dali, tutamkusudia jogoo, kwa sababu kwa lugha ya Kiarabu anaitwa dikun. Lakini pia tukifika katika harfu hai, herufi ya he, tutamkusudia hamama, njiwa. Lakini tukifika katika harfu lghaini, herufi ya alghain, na kwa sababu kondoo au mbuzi wanaitwa ghanamu, kwa hiyo pale tutachinja kondoo, pia tutachinja mbuzi. Kwa hiyo tarehe 7 kabla ya tarehe 8 watu wanatakiwa waanze kufika kituoni hapa kwa ajili ya kuwashika hawa wanyama, sio kwa lengo la kuwaomba, ni kwa lengo la kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huku umemshika mnyama unasema, ewe Mwenyezi Mungu, ninakuomba umfanye mnyama huyu awe ni fidia ya matatizo yangu. Utaainisha matatizo hayo. Kama ni maradhi utasema, kama unahisi una nuksi, una vifungo, utaainisha matatizo hayo. Kama nyumba yako inachezewa, ina mauzauza, utaainisha, mfanye mnyama huyu awe ni fidia ya matatizo yaliyoko katika nyumba yangu. Utamshika ng'ombe utasema hivyo, utashika mbuzi utasema hivyo, kondoo kadhalika, pamoja na wale ndege watakaokuwa wamehudhurishwa siku hiyo. Lakini pia tarehe 8 kuanzia saa 12 pia watu wataanza kupata fursa ya kuja kushika wale wanyama na kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awapokelee sadaka ya wanyama hao. Ndugu zangu, unapojenga nyumba, kusudio ni wewe kupumzika katika nyumba hiyo. Na tunaambiwa albaitu au almanzil huwa makanu yartahu fihi nnas, nyumba au eneo uliloandaa kwa ajili ya kuishi ni sehemu ambayo mtu anapumzikia. Yani unapokuwa umejenga nyumba au unapokuwa umeandaa mahala pa kuishi, ni sehemu ambayo wewe unakwenda kupumzika. Wayaawihi wayasturuhum, na nyumba ni kitu ambacho kinamstiri mtu, ni kitu kinachomhifadhi mtu. Wa huwa shay'un yasaa kullu wahidi liimtilakihi, nalo ndilo jambo ambalo kila mmoja anafanya juhudi ili aweze kumiliki nyumba. Ukimuuliza mtu unafanya kazi kwa sababu gani, Atakwambia ninafanya kazi ili nipate pesa nijenge nyumba. Mfanya biashara naye ukimuuliza, wewe unafanya biashara kwa sababu gani? Atakwambia nafanya biashara ili nipate pesa nijenge nyumba. Kila mmoja anafanya juhudi ili aweze kumiliki nyumba. Walakin ahyanan, lakini wakati mwingine, imtilakul manzil, kule kumiliki nyumba, la yaani bidharura an tartaha fihi, si lazima upumzike kwenye hiyo nyumba, si lazima upate raha kutokana na hiyo nyumba. Unaweza ukajenga nyumba lakini usipate pumziko kutokana na hiyo nyumba. Kwa nini? Fa ba'dhu albashar au ba'dhu shayatin, kuna baadhi ya binadamu au baadhi ya mashetani, kad yatahawaluna rahata albaiti ila jahim, hupata wakageuza raha ya nyumba, starehe ya nyumba kuwa moto wa jahannam. Leo kuna baadhi ya watu humu hawaombei usiku uingie. Yeye anataka huu mchana uwe sarmada, iwe ni moja kwa moja. Ukishafika usiku yeye anapata shida, tayari anaanza kuingiwa na huzuni, kwa sababu anajua anakwenda kukutana na mauzauza ndani ya nyumba. Kwa nini? Kwa sababu baadhi ya binadamu na baadhi ya mashaitani kad yuhawiluna rahata albaiti ila jahim, wanaweza wakaigeuza raha ya nyumba kuwa ni moto wa jahannam. Kuna baadhi ya watu wameyakimbia majumba yao. Kule Kigoma kule shirika kule Buzebazeba kulikuwa kuna nyumba moja nzuri sana. Wakati sisi tukiwa wanafunzi Ujiji tunapita pale, lakini ile nyumba haikaliwi na watu, hakuna anayeishi ndani ya nyumba hiyo. Ukiuliza unaambiwa ukikaa mchana hakuna shida yoyote, lakini ukithubutu tu kwenda kulala usiku, bakora utakazozipata wewe. Ni nyumba very active, attractive, inavutia sana, lakini hathubutu mtu kwenda kulala humo. Kwa nini? Kwa sababu baadhi albashar au shayatin kad yuhawiluna rahata albayt ila jahim, mashetani au binadamu wanaweza kuigeuza starehe ya nyumba, raha ya nyumba kuwa ni moto wa jahannam. Nyumba ile ilikimbiwa, sijui sasa kama ilipata fundi akaitengeneza. Hivyo basi ndio maana tukaandaa kisomo cha Ahli al-Badri kwa ajili ya kuondosha matatizo mfano wa haya na yanayofanana na haya. Na mara nyingi ndugu zangu, nikuelezeni kitu kimoja. Matatizo mengi yanayomkumba mwanadamu chanzo chake ni ndani ya nyumba. Chanzo chake ni sehemu anayoishi. Kwa sababu watu wabaya huwa wanapata fursa nyakati za usiku kuwachezea watu wakiwa katika majumba yao, na hawezi kukuchezea mpaka awe ameweka chipu ya kichawi kwenye nyumba yako. Hiyo ndio inayompa fursa mchawi kuingia ndani ya nyumba na kufanya michezo ya kichawi. Kama ambavyo shetani hawezi kuchezea nyumba yako au kukuchezea wewe ukiwa ndani ya nyumba, lazima awe ameweka chipu ya kishetani. Kwa majumba kama haya kuna haja ya kuyasafisha. Kwa matatizo mengi yanayowasibu wanadamu kwenye afya zao, ukifuatilia vyanzo vyake ni ndani ya nyumba. Matatizo mengi yanayowasibu wanadamu katika biashara zao, ukiangalia chanzo chake ni ndani ya nyumba. Lakini pia matatizo mengi yanayowasibu wanadamu kwenye ndoa zao, ukiangalia ni ndani ya nyumba. Utakuta mume na mke ndani ya nyumba hawana maelewano, watoto wa familia moja hawaelewani, au watu wa nyumba hawaishi kuugua. Baraka ndani ya nyumba inaondoka. Kwa hiyo watu wanatoka ndani ya nyumba kwenda kwenye shughuli zao wakiwa tayari wana matatizo. Ndio maana tunasema ni muhimu kushughulikia nyumba au kushughulikia lile eneo ambalo unaishi pamoja na kujishughulikia wewe mwenyewe.
Kuna baadhi ya alama ukiziona kwenye nyumba unayoishi au nyumba uliyopanga, basi jua kwamba wewe unachezewa. Na kama unachezewa, hebu jikague kwenye afya yako, jikague kwenye biashara zako, jikague kwenye kazi unayoifanya, jikague kwenye muamalati, matendeano ya kazi yaliyoko baina yako wewe na jamii, jikague kwenye ndoa yako, jikague katika familia yako. Ukiona una moja miongoni mwa alama hizi nitakazozitaja, lazima alama hizi zitaathiri baadhi ya mambo yako, na hizi alama zinapatikana ndani ya nyumba. Ifahamike kwamba kad yakunu hunaka sihrun lilinsi wa kad yakunu hunaka sihrun liljinni. Ndani ya nyumba kunaweza kukawepo uchawi unaotokana na binadamu, kama ambavyo yawezekana ukawepo uchawi unaotokana na jini. Kuna baadhi ya watu wanadhani ni mwanadamu tu ndio anahusika na uchawi. Hapana, mwanadamu anahusika na uchawi, lakini wapo majini, mashetani wa kijini, nao wanahusika na taaluma hii ya uchawi. Kwa ndani ya nyumba yako inawezekana kukawepo sihiri, uchawi unaotokana na binadamu, kama ambavyo inaweza ikawepo uchawi unaotokana na jini. Dalili ya kwanza, ujudu maddatun shabihatun bizaiti, ni mtu anaamka asubuhi, mlangoni kwake anakuta malighafi inayofanana na mafuta, kama kuna mafuta hivi yamemwagwa mwagwa pale mlangoni, na hakuna aliyemwaga, lakini kuna malighafi mfano wa mafuta yamemwagwa mlangoni. Jua kwamba wewe unachezewa. Jikague kwenye afya yako, jikague kwenye ndoa yako, jikague kwenye biashara zako, jikague kwenye mambo yanayotaalaki na maisha. Kiamka tukakuta vitu vya ajabu ajabu mlangoni, basi jua kwamba wewe unawangiwa. Kuna wengine huamka wanakuta nazi zimevunjwa, njiwa wamechinjwa, wametupwa pale, vitu vya ajabu ajabu. Hii ni dalili inayoonyeshwa kwamba wewe wachezewa. Kuna haja ya kuitengeneza nyumba yako, lakini pia kutengeneza mwili wako kupitia kisomo hiki cha Ahlul Badri ambacho tunataraji kukifanya tarehe 10, tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 2023. Lakini dalili nyingine, adamu tawafuqi Ahlul Bait, ni kutokuwafikiana, ni kutokuelewana watu wanaoishi kwenye nyumba moja. Saghiran kana am kabira, ni mamoja mtoto mdogo au mtu mzima. Yaani utakuta mtoto mdogo hamuheshimu mtu mzima, na huyu mtu mzima hamuhurumii mtoto mdogo. Yaani kuna baadhi ya familia mdogo hajulikani, mkubwa hajulikani. Adamu tawafuqi ahli albait ni kutokuelewana watu wanaoishi katika nyumba moja. Mara nyingi vyanzo vya matatizo haya ni kwa sababu ya uchawi ulioko ndani ya nyumba, au ni kwa sababu ya mashetani walioweka kambi ndani ya nyumba. Ukishaliona hilo kwenye familia yako, ni muhimu sana kujiunga kwenye dua hii ya Ahlul Badri kwa ajili ya kuyaondosha matatizo hayo. Lakini dalili ya tatu, raihatun karihatun fil manzil. Mnaweza mkakaa ndani ya nyumba mmestarehe, mmepumzika, lakini ghafla kukazuka harufu mbaya, hamjui inakotoka. Hakuna panya alokufa akaoza au mzoga wa aina yeyote, lakini nyinyi munahisi harufu mbaya. Mahma stumilat min munadhafati, hata kama mtatumia vitu vya kusafisha, vitu vya kuondosha harufu hiyo, harufu haikatiki. Utawasha ubani, harufu ipo. Utawasha udi, harufu ipo. Utapuliza perfume, harufu ipo. Basi jua kwamba kuna michezo inayofanyika ndani ya nyumba yako, na huenda vyanzo vya matatizo ulionayo kwenye mwili wako upande wa afya, au kwenye biashara zako, au kwenye ndoa yako, ikawa ni sababu ya mchezo unaofanyika kwenye nyumba yako au kwenye nyumba unayoishi umepanga. Na hapa ndio tunachukua fursa ya kuwaambia hata wale waliopanga, unaweza kutengeneza ile nyumba yako ya kupanga, ukiondoka unaondoka na vitu vyako.
kwa sababu kupanga ni sehemu ya maisha. Sasa ukiruhusu uchezewe katika lile eneo ambalo wewe umepanga, unaharibikiwa maisha. Lakini dalili nyingine ya nne, dhiqun shadidun li ahli albayt, ni kuhisi dhiki, vifua vinabanana watu wa nyumba. Yaani kuna mtu akiwa ndani ya nyumba kifua kinabana, anahisi dhiki, furaha inaondoka, lakini akitoka nje akaenda hata kwa jirani anajisikia raha. Hii ni dalili kwamba kuna chipu za kichawi au chipu za kishetani zimewekwa ndani ya nyumba. Na vyanzo vya matatizo yako vinaweza vikaanza kwa sababu ya tatizo lililoko ndani ya nyumba. Lakini dalili ya tano, khasamatu mutakarrirat, ni ugomvi wenye kujirudia rudia, baina al-ummi wal abi, baina ya mama na baba, wa baina al-akhi wal ukhti, ndugu mwanamume na ndugu mwanamke, wa adamu albarakati fi ta'ami, na kukosekana baraka kwenye chakula. Kiona mnagombana sana watu wa familia kwa sababu ndogo tu, sababu sio ya kuwagombanisha, basi ndani ya nyumba kuna vitu ambavyo vimewekwa ambavyo vinakugombanisheni nyinyi. Na mkiona baraka inakosekana kwenye chakula mnachezewa. Kwa mfano hawa wachawi, nikwambieni ukweli, wachawi mara nyingi sana maisha yao ni duni, hawana uwezo wala si matajiri. Kwa hiyo wanawachukua watu wanawafanya misukule, kisha wanashindwa kuwahudumia. Sasa wanachokifanya huwa wanachukua mbaazi, wanachanganya na unga wa ndele na mafuta maalum, wanawapaka wale misukule, wanakuwa hawaonekani. Kazi yao ni kuwapeleka nyakati za usiku kwenye majumba ya watu ili waweze kula. Kwa hiyo hapa ndio linapatikana lile tendo la adamul barakati fi taami, baraka kukosekana kwenye chakula. Yawezekana mmeandaa chakula cha watu watano, watu wa familia, lakini kukaletwa misukule wengine watano. Nyinyi mnapokula na wao wanakula pia. Chakula kinamalizika, mama wa familia anauliza, hivi jikoni hakukubakia chakula? Kipo, tuliweka kwa ajili ya kesho, kiporo hicho. Kinakwenda kinapakuliwa, kinaletwa pale. Watu wa familia, watu watano wanakula na misukule mitano na yenyewe inakula. Chakula kinaisha, watu wanakuwa hawajashiba. Adamul barakati fi taami, ni kukosekana baraka kwenye chakula kwa sababu ya michezo kama hii. Kwa hiyo kuna haja ya kusafisha majumba, kwa sababu vyanzo vingi vya matatizo vinasababishwa na matatizo yaliyoko ndani ya nyumba. Lakini tatizo la sita au dalili ya sita, isabatu bialamil mafasil, ni kupatwa na maumivu ya viungo, bikathratin lada afradil manzil, tena matatizo hayo yanakithiri kwa watu wa familia. Na hapa nitatoa mfano, unalala usiku kisha unaamka asubuhi umechoka, kila kiungo kinauma, kama ulifanyishwa kazi nzito. Hii ni dalili kwamba wewe unachezewa nyakati za usiku. Maanake wachawi huwa wana kawaida, kisha kuingilia, kisha kupulizia zile sumu za kichawi, atakugeuza ubavu, atakulaza chali, atakulaza kifudifudi, atakukalia wewe, anaweza akakuchukua, anaenda anakutumikisha, kisha anakurejesha, wewe mwenyewe hujui. Unaamka asubuhi umechoka. Hii ni dalili kwamba unachezewa. Sasa kama haukufanya kinga madhubuti ya mwili wako, kinga madhubuti ya nyumba yako, basi wewe utakuwa kama vile shamba la bibi kwa wachawi. Yaani michezo yao wanapotaka kufurahi, wewe ndio utakuwa unawafurahisha vile. Kwa lazima mtilie umuhimu suala hili la dua ya Ahli al-Badr. Na jana nilieleza vizuri kabisa namna itakavyokuwa ili kuwapa thika wenye kushiriki katika dua hii. Kwa hiyo ukiamka asubuhi umechoka, ni dalili mojawapo kwamba unachezewa. Lakini dalili ya saba, ikhtifa'ul awraq shakhsiyati au an-nuqudi, umehifadhi nyara zako wewe binafsi, vitambulisho vyako umevihifadhi mahali, au umehifadhi pesa mahala, lakini vile vitambulisho vimepotea na hakuna mtu alochukua, au pesa zimepotea.
Matokeo yake unatokea ugomvi kwa watu wa familia kwamba wewe ndio umechukua, kumbe maskini ya Mungu hajachukua. Kupotea kwa baadhi ya nyara au pesa ndani ya nyumba ni dalili nyumba hiyo inachezewa, inafanyiwa michezo ya kichawi. Lakini vile vile wujudu al-amradhi bikathra, kupatikana kwa maradhi kwa wingi. Ataugua baba, ile anapona anaugua mama, shapona wanaugua watoto. Yaani kuugua ni zamu. Sasa uuguaji usiokuwa wa kawaida, hakuna anayepinga kuugua, lakini uuguaji usiokuwa wa kawaida, matibabu anayoyapata jirani yako ndio unayoyapata wewe, lakini jirani yako anapona na uuguaji wake si wa mara kwa mara, lakini kwako wewe nafuu haipatikani. Hii ni dalili ya michezo inayopatikana ndani ya nyumba. Lakini vile vile simau aswat fil bait, ni kusikia sauti ndani ya nyumba. Tena inawezekana ukawa unaisikia sauti ya mtu unayemjua, lakini ukawa una uhakika sauti ya huyu bwana, mbona yeye yuko Dar es Salaam, lakini sauti yake mbona tunaisikia Mwanza ndani ya nyumba? Sauti ya yule unayemjua. Na hii mizimu ya kichawi ina uwezo wa kuiga sauti ya mtu. Kuna baadhi ya watu umetokea ugomvi familia na familia, kisa tu mmoja kapandisha jini, yule jini akaiga sauti ya mtu fulani, akasema fulani mimi ndio kanituma. Watu wanakosana. Kwa hiyo mashetani ni mahodari sana wa kuiga sauti za watu, na ndio maana mara nyingi mimi ni vigumu mno kumwamini shetani kwamba mtu kapandisha jini, yule jini kasema hivi. Hakuna viumbe waongo kama majini, wanaongoza kwa uongo afadhali hata binadamu. Yaani mwanadamu hamfikii shetani wa kijini kwa uongo. Kwa hiyo ni kusikia sauti ndani ya nyumba, na inawezekana ikawa ni sauti ya mtu unayemjua. Dalili nyingine, simau ahadi yunadi al-akhar wa huwa lam yunadihi, ni mtu anasikia anaitwa Salma na wewe unaitika, lakini ukitazama yule anayekuita humuoni. Na mara nyingi ukiitwa na mtu usiyemjua, hata kama sauti yake unaijua na wewe ukaitika, basi moja kwa moja mchawi amefanikisha kuingiza sumu za kichawi katika mwili wako. Kuitika itika hovyo si jambo zuri. Ni bora yule anayekuita umuone ni fulani ananiita. Kwa hiyo utaitika kwa kujua kwamba fulani ananiita. Lakini kuitika kwa kuitwa na sauti ya mtu ambaye humuoni, kisa tu unajua yule ni fulani, wakati mwingine unaweza ukaitwa na mashetani wa kijini au unaweza kuitwa na wachawi, na hiyo inaweza ikawa ni sababu ya wewe kuathirika. Lakini vile vile abwabu tughlaqu min tilqa'i nafsiha khasatan billayl, mmelala milango pengine mmeacha wazi, labda umefunga mlango wa nje, lakini mlango wa kuingia chumbani umeuacha wazi. Ghafla unafungwa ule mlango bila we mwenyewe kuufunga. Au inaweza ikawa dhidduha, kinyume chake, mlango umefungwa unafunguliwa bila kumuona anayeufungua. Michezo hii nyakati za usiku huwa inafanyika sana, na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, waja'alna al-laila libasa waja'alna an-nahara ma'asha, tumeufanya usiku kuwa ni vazi. Wapo watu wanafanya mambo mazuri nyakati za usiku, lakini wako watu wanaofanya mambo mabaya nyakati za usiku, na mchana tukaufanya kuwa ni wa kutafutia maisha. Kwa hiyo nyakati za usiku mauzauza huwa yanazidi ndani ya nyumba. Mlango umefungwa unafunguliwa ghafla, au tayari haujafungwa kisha mlango umefungwa kisha unafunguliwa, au hujafungwa unafungwa. Hii ni michezo, na lazima ujikague kwenye maisha yako, upande wa afya, jikague upande wa kazi, jikague upande wa biashara, jikague upande wa ndoa, utaona kuna vitu tofauti. Lakini dalili nyingine ukiiona pia ni hatari sana kwa upande wako wewe, kasrul awani liwahdiha, ni vyombo kuvunjika vyenyewe. Hakuna paka aloingia, hakuna panya, vyombo vinavunjika vyenyewe ndani ya nyumba. Hali kama hizi zinatokea kwenye majumba ya watu, Jua kwamba nyumba yako inachezewa na muathirika namba moja utakuwa ni wewe. Dalili nyingine, almashyu bila shuuri athnai naumi, ni kuamka na kuanza kutembea bila kujijua wakati umelala. Yaani ni mtu amelala kisha anaamka anatembea yeye mwenyewe hajijui. Sasa hii ni hatari, huwezi kujua kaamshwa na nani na anapelekwa wapi. Kuna baadhi ya watu tumeshuhudia wamepotea kwa mazingira haya haya tu. Amelala, anaamka, anakwenda bila yeye mwenyewe kujijua. Kumbe wapo wanaomuongoza. Pia hali hii ni ya hatari sana. Kama kuna ndugu yako au wewe mwenyewe ana hali kama hii, ni vizuri akashiriki kwenye dua hii, dua kubwa kabisa hii. Lakini vile vile atakallumu kathir athna an-naum, mtu amelala anazungumza, yani kalala usingizi lakini anazungumza. Mazungumzo yanakuwa mengi wakati amelala, huwezi kujua anasema na nani, anasemeshwa na nani. Pia ni dalili ya kwamba anachezewa mtu huyu, na lazima umchunguze ndugu yako anapokuwa amelala, analala sawa sawa. Ni kama vile mtu kulala anatafuna meno, pia ni hatari sana. Amelala analia, ni hatari. Amelala anacheka au anapiga kelele au anaweweseka, hii ni michezo vile vile. Lazima ushiriki katika dua hii ya Ahlul Badri. Dalili nyingine, ashuuru bi anna ahdaka haulaka au ma'aka. Unaweza ukawa umekaa sehemu ukawa unahisi pembeni yako kuna mtu amekaa pamoja na wewe. Watu dalili kama hizi zinawatokea. Kakaa sehemu anahisi yuko pamoja na mtu mwingine lakini hamuoni yule mtu. Pia hizi ni dalili za kuchezewa. Lakini pia unaweza ukawa umelala, bomba la maji umelifunga, lakini ghafla lile bomba linafunguliwa nyakati za usiku, linatona maji. Hukulifungua wewe, limefunguliwa na nani? Wapo waliofungua. Ndio maana tunasema yawezekana ni wachawi wameifanya nyumba yako kuwa ndio eneo la kukutania na kujadili mambo yao. Au yawezekana ni misukule umewekwa ndani ya nyumba. Hii ni hatari sana. Au wakati mwingine umezima freezer, umezima television, umezima taa, ghafla freezer imewashwa, television imewashwa, taa zimewashwa hali ya kuwa zilikuwa zimezimwa. Yote hii ni michezo ya kichawi ndani ya nyumba. Lakini wakati mwingine unaweza ukasikia waqa'atun thaqilatun fil baiti, vishindo vizito ndani ya nyumba. Pia ni michezo hii. Sauti za paka, sauti za mabundi. Na hawa paka jamani wanatisha sana. Kuna paka mimi nimewahi kumsikia, yani analia, ule uliaji wake ni kama vile anamuita jina mtu. Yani ukisikiliza kabisa unaona paka anazungumza. Huyu sio paka wa kawaida. Yani analia, anasikitika, analalamika, lakini kama anazungumza zungumza maneno hivi, ukiyafuatilia vizuri yale maneno unaona ni jina la mtu anatajwa kabisa. Paka kama hao wapo. Kwa hiyo vilio ndani ya nyumba, vishindo ndani ya nyumba, vicheko ndani ya nyumba, mauzauza hayaishi ndani ya nyumba. Na ukijikagua kwenye afya utaona kuna ihtilafu kubwa. Jikague kwenye biashara utaona haziendi. Maelewano baina yako wewe na mume hayapo. Matatizo chungu mzima. Ndio maana nikasema kila mmoja hapa alipo ukimuuliza wewe wafanya kazi kwa sababu gani, kama hajajenga asema mimi nataka nikipata pesa nijenge, ninunue na gari, usafiri. Mwingine unafanya biashara kwa sababu gani? Niweze kupata pesa nijenge, ninunue na usafiri. Lakini tunaambiwa kad yuhawiluna, anasema baadhi albashari au baadhi shayatin, baadhi ya binadamu au baadhi ya mashetani, yuhawiluna rahata albaiti ila jahim, huwa wanageuza raha ya nyumba kuwa moto wa jahannam. Kuna baadhi ya nyumba jamani hazikaliki. Hii ni hatari sana. Ndio maana kila mwaka kituo hiki kinaleta kisomo cha Ahlul Badr. Na usiseme nilifanya mwaka jana, mwaka huu inatosha. Mchawi anapoamua kukuroga wewe, hakurogi tatizo moja.
Wewe huyo huyo mmoja unaweza ukapigwa sihrul maradhi, uchawi unaozalisha maradhi. Wewe huyo huyo unaweza ukapigwa sihrun nahasi, uchawi unaozalisha nuksi. Hasemi kwa kuwa nitia maradhi huyu, hebu nimpumzishe kwenye nuksi. Hasemi hivyo mchawi. Unaweza ukapigwa maradhi, ukapigwa nuksi, lakini hapo hapo ukapigwa farka baina yako na mumeo. Mchawi hana huruma, na akisha kuroga ana kawaida ya kufunga ule uchawi. Unaweza ukafungwa hata mafundo 100. Sasa leo we una Ahlul Badri 2 au 3, unasema kila mwaka Ahlul Badri. Kama mchawi anafanya tajdidi, ana renew ule uchawi aliokufanyia, kwa nini wewe usirenew kinga? Usirenew kushambulia mashambulizi, usirenew rajuul adawa. Kwa hiyo usijikatie maadhali inakuijia Ahlul Badri kwa masharti nafuu. Manake shilingi 10,000 ni masharti nafuu. Ukimwendea Shekhe Masasi nyumbani kwake, unamwambia Shekhe, nataka unifanyie Ahlul Badri, kakuonea aibu kwa sababu ni katibu baraza la mashehe mkoa, kakuonea aibu kwa sababu ni kiongozi, atakwambia lete milioni 1. Ah, shekhe, mbona nyingi sana, tunanunua kondoo, tunanunua mbuzi, tunanunua kadha wa kadha. Wewe mwenyewe ukipigiwa mahesabu unaona kweli. Sasa nafuu unayoipata hapa ni kwa sababu watakaoshiriki ni wengi. Kwa hiyo ile gharama ambayo ulikuwa uipate wewe mwenyewe peke yako inafidishiwa na watu wengine. Hakuna sababu ya kufanya ubakhili. Waandikishe watoto wako, mwandikishe mumeo, mkeo, zindika nyumba yako, shamba lako. Yaani hata kama ni familia nzima ukitoa 100,000 bado ni nafuu sana. Na jana nimeelezea umuundo wa Ahlul Badri wenyewe namna itakavyokuwa. Hakuna ujanja, hakuna figisu figisu, tunafanya kweli. Na ndio maana speech zote zetu sisi tunazotoa zinarushwa YouTube, dunia nzima inaona. Na hata dua ikisomwa inarushwa YouTube, dunia nzima inaona na inajua kwamba huu si utapeli, ni dua kweli kwa wanaokubaliana na kisomo cha Ahlul Badri, ni Ahlul Badri kweli. Kwa hiyo almuhimu ni kujitahidi kujiandikisha tena mapema. Kwa nini tunasema mapema? Hizi chupa zinaandaliwa, lazima tuandike maandishi. Tukishaandika maandishi ndani yake tuweke dawa, zifanyiwe visomo, ndio upewe wewe. Sasa dakika za mwisho hayo hatutoweza kuyafanya. Mtu anaweza akajikuta anashiriki bila kupewa chupa hii. Tulisema ndani ya chupa kuna vitu 7. Kuna mbaazi, kuna mkunazi, kuna mlinzi, kuna msungururu, kuna mdawadawa, kuna msaka uchawi na kuna chumvi ya mawe. Vitu vyote vimo humu. Lakini kwa nje zimeandikwa aya za Qur'ani. Kuna aya lilhijab kwa ajili ya kukinga, kuna aya litarajumi kwa ajili ya kushambulia, na kuna aya lirajii adawa kwa ajili ya kurudisha uadui. Iko aya kwa ajili ya kurudisha uadui, ndio tumeandika nje ya chupa. Aya hizi zikishirikiana na dawa zilizomo humo ndani zina uwezo mkubwa biidhnillah kushambulia uadui na kurudisha kule ulikotoka na kukinga. Na hii ni kwa sababu ya majaribio, na elimu ya tiba msingi wake ni majaribio. Mtu asikwambie usiwafanyie watu kama hujafanya majaribio, utakuwa unawatapeli, na ukiwatapeli utaingia kwenye makosa. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni mujarrab. Aya hizi zikishirikiana na vitu vilivyomo ndani vina uwezo wa kushambulia uadui na kurudisha kule ulikotoka, lakini pia kutengeneza kinga. Tulisema miongoni mwa aya zilizoandikwa zikazungushwa kwenye chupa ni pale Mwenyezi Mungu alipowaambia Waislamu baada ya vita vya Badri, aliwaambia falam taqtuluhum walakinna Allaha qatalahum, nyinyi Waislamu hamkuwaua hao washirikina, lakini Allah ndiye aliyewaua. Wama ramaita idh ramaita walakinna Allaha rama, na haukutupa ya Muhammad, ulipotupa Mungu ndiye aliyetupa. Alichokitupa mtume ni nini? Wakati vita vinataka kuanza vya Badri, alichukua mchanga ardhini, kisha akatamka maneno haya, shahatil wujuhu, akarusha ule mchanga upande wa makafiri.
Makafiri nguvu zao zikadhoofika, mchanga ukafika kwenye macho yao na kwenye midomo yao na kwenye pua zao. Waislamu wakawa wanaweka panga zao kwenye mashingo yao na kuwafyeka, lakini kwa kutamka maneno shahatil wujuhu yakiambatana na gao la mchanga. Haya maneno pia shahatil wujuhu yameandikwa kwenye hiyo chupa. Lakini pia tumeandika waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fahum la yubsirun. Tukajaalia mbele yao kiziwizi na nyuma yao kiziwizi, tukawafunika wakawa hawaoni. Aya hii aliitumia Mtume kuwasomea Makuraishi walipoizunguka nyumba yake walipokuwa wanataka kumuua. Kasoma aya hii, kawamwagia mchanga, wamelala hawakumuona. Ni aya ya kukinga hii. Ahlul Badri ya awamu hii ni matarajio yangu kwamba inakwenda kuonyesha matokeo ya haraka sana. Na huenda hata kama mbaya wako yuko hapa, hatuombei iwe hivyo. Maana watu wote hawa ni wazuri. Yuko hapa, unaweza ukaanza kumshuhudia siku hiyo hiyo akitamka maneno yasiyojulikana, akitaja ubaya wake juu yako wewe. Hatuombei kwa sababu sisi wote hapa ni wazuri, wabaya wako mbali. Na ndio maana nasema kwa sauti ili wapate kusikia. Hapa hawapo, hapa wako mbali. Na kama wapo wana hamu ya kujiunga kwenye shirika hili baya, basi wajiepushe, wasifanye hivyo. Kujiunga katika uchawi ni ukafiri, na ukifa haujatubia na haujaacha, moja kwa moja ni motoni. Kwa hiyo jamani, jiandikisheni. Ukishapewa chupa yako kama ni kwa ajili ya mwili, nenda kailalie kwenye mto wako, au ifunge chini ya kitanda sehemu ambayo unaelekezea kichwa chako. Dawa zote hizi saba pamoja na aya za Qur'ani zina kawaida ya kusachi matatizo yaliyoko kwenye mwili wako na kuyaingiza humo kwenye chupa, ambapo tunakuomba sasa siku hiyo ya tarehe 8 uje na hiyo chupa ikiwa na matatizo, tuje tuyaangamize hapa kupitia dua ya Ahlul Badri. Lakini pia unaweza ukaweka kwenye nyumba yako zile chupa 4, zitakuwa zinasachi matatizo na kuyaweka humo kwenye hizo chupa 4. Tafadhali tarehe 8 mwezi wa 10 njoo na hizo chupa zikiwa na matatizo, kwa lengo la kushambulia na kuyarejesha kule yalikotoka, lakini pia kutengeneza kinga. Kwa yule anayejiandikisha mapema anafaidi sana, kwa sababu operation itakayofanyika ndani ya nyumba yako itakuwa ni operation kubwa. Kadiri muda unavyokuwa ni mrefu, na ndivyo ambavyo chupa hizi zinafanya vizuri operation. Kwa hiyo kwa wale ambao hawajajiandikisha, baada ya dua tutawaomba waje hapa ili wajiandikishe, tuwapatie kadi zao, tuwapatie na chupa zao, waandikishe watoto wako, muandikishe mumeo au mkeo, muandikishe ndugu yako. Ni ruhusa hata kumtumia huko aliko, atalalia, ataweka ndani ya nyumba. Almuhimu siku hiyo chupa ziletwe. Lakini hata kama umepanga, huwezi kukaa hivi hivi eti kisa nimepanga. Unahitaji kuitengeneza nyumba uliopanga vile vile, jiandikishe. Ukihama unahama na vitu vyako, utaelekeza namna ambavyo utaziweka zile chupa ili iwe ni rahisi kuhama nazo. Lakini kama ni nyumba yako, basi utafanya zindiko la moja kwa moja pasina kuhamisha. Baada ya kuyasema hayo, tunazo kombe hapa, ambazo kombe hizi ndani yake kumeingia Allahu nuru samawati wal ardi mathalu nurihi kamishkati fiha misbahu almisbahu fi zujaja azujajatu kaannaha kawkabun durriyu yuqadu min shajaratin mubarakatin zaituna la sharqiyatin wala gharbiyya yakadu zaituha yudhi'u walau lam tamsasuhu nar nuru ala nuri yahdi Allahu linurihi man yasha wa yadribu Allahu al-amthala lin-nasi wallahu bikulli shay'in alim. Ukiisikia aya hii ni aya ambayo inatia nuru mwili wako. Wengine wanasema inang'arisha nyota. Maana kutia nuru mwili ndio kung'arisha nyota huko. Ndio maana utasikia maneno nuru yanatamkwa katika aya hii. Nuru ala nuri ni nuru juu ya nuru. Yahdillahu linurihi man yasha, Mwenyezi Mungu anamuongoza kwa nuru yake yule amtakaye. Wallahu bikulli shay'in alim, na Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni mjuzi. Tumeandika aya hizi, tumetia kwenye maji, ndiyo kombe munazoziona hapa.
Lakini tumeiandika ile aya inayopatikana kwenye suratu Yusuf. Kuna yule mwanamke Zulekha, mke wa mfalme, alipomtaka Yusufu na Yusufu naye akawa hataki. Yusufu kaanza kukimbia, anafika mlangoni, yule mume wa Zulekha anatokeza pale pale, mwanamke anamgeuzia kibao Yusuf, anamwambia mumewe, ma jazau liman arada bi ahlika su, unamlipa nini anayetaka kumfanyia uovu mkeo? Hizi ni hila za akina mama hizi. Yeye ndiye alikuwa akimtaka Yusuf, lakini baada ya mume kuwa ametokeza tu pale pale anageuza kibao, ma jazau liman arada bi ahlika su, mume wangu hivi unamlipa nini mtu anataka kumzini mkeo? Huyu tunamlea hapa, tunamlisha, tunamvisha, kapendeza, anapata nguvu ya kumtaka mume wangu. Mahali ya kwa mwanamke ndio alikuwa akimtaka mume, na ni kumtaka Yusuf. Namna ambavyo wanawake walivyo na hila. Hawa wanawake ni hatari sana kwa hila, na vitimbwi vyao vinazidia vitimbwi vya shetani. Yaani vitimbwi vya wakina mama vinazidi vitimbwi vya shetani. Hayo sio maneno yangu mimi, msije mkasema Sheikh Abu Jadawi sasa anatutukana. Mimi sikutukaneni. Mwenyezi Mungu anasema inna kaida shaitani kana dhaifa, hakika vitimbwi vya shetani ni dhaifu, Mwenyezi Mungu anasema. Lakini alipowazungumza wanawake alisema nini? Innahu min kaidikunna inna kaidakunna adhim, hakika hizi ni hila zenu nyinyi wanawake, hivi ni vitimbwi vyenu nyinyi wanawake, kwa hakika vitimbwi vyenu ni vikubwa. Maneno yako ndani ya Qur'an. Kwa hiyo Mungu anathibitisha vitimbwi vya wanawake ni vikubwa, vitimbwi vya shetani ni vidogo. Shetani sisi hatubabaishi, sisi wanamume. Shetani, lakini subutu mwanamke, lazima ushike adabu yako. Sasa Zulekha anamkimbiza Yusufu ili amkamate wafanye maovu. Anatokeza mumewe. Mwanamke huyu anasema, ewe mume wangu, ma jazau liman arada li ahli kasu, unamlipa nini anayetaka kumzini mkeo? Kabla ya mume kujibu, huyu mwanamke akatoa jawabu. Angalia hila za wanawake namna zilivyo. Yaani hakungojea mumewe ajibu, pale pale yule mwanamke akatoa jibu, akasema illa an yusjana au adhabun alim, huyu bwana hana malipo mengine, afungwe huyu au apewe adhabu kali. Alikuwa anajua mwanamama huyu, nikiacha mume wangu ndio atoe adhabu, Yusufu atauawa, na Yusufu akiuawa mimi nitamkosa, na mimi bado namtaka huyu. Kwa pale pale akatoa hukumu mwanamke, yeye mwenyewe anauliza swali na yeye mwenyewe anatoa jibu, asema illa an yusjana au adhabun alim, huyu afungwe au apewe adhabu kali. Tena kule kufungwa au kupewa adhabu kali unaweza ukamfanya Yusufu akakubali akasarenda, kumkubalia yanayotaka Zulekha, kwa sababu sasa ili tukutoe kwenye kifungo au kwenye adhabu nikubalie ninayoyataka. Ndio lengo la mwanamke. Sasa unaniambia mwanamke anazidiwa vitimbu na shetani? Haiwezekani. Angalia akili aliyokuwa nayo huyu mwanamke. Na kweli Yusufu alifungwa, lakini kafungwa kwa kusema yeye mwenyewe. Ilifikiaje mpaka Yusufu akataka afungwe? Ni pale mtoto mdogo alipotoa ushahidi. Alikuwa amebebwa mgongoni mtoto mdogo, nafikiri hata mwaka alikuwa hajafikisha. Mtoto akatamka kwa uwezo wa Allah, akasema ya abat in kana qamisuhu qudda min duburi fasadaqat wa huwa min alkadhibin, ewe baba yangu, ikiwa kanzu ya Yusuf imechanika nyuma, basi mama ni mkweli, Yusufu ni katika warongo. Itakuwa ni kweli Yusufu ndiyo alikuwa akimtaka mama. Maneno yanasema in kana kamisuhu qudda min qubuli, Ikiwa kanzu ya Yusuf imechanika mbele, fasadaqat wa huwa min alkadhibin, mama ni mkweli, Yusufu ni muongo. Yani kanzu ya Yusufu kama itakuwa imechanika mbele. Wa in kana kamisuhu qudda min duburi, kama imechanika nyuma, fakadhabati wa huwa min asadiqin, mama ni muongo, Yusufu ni katika wakweli.
Kama kanzu imechanika mbele, basi Yusufu atakuwa ndo anamtaka mama. Lakini kama imechanika nyuma, Yusufu alikuwa anakimbia, hataki. Na kweli wakati ule Zulekha anamkimbiza Yusufu, alishika ile kanzu kwa nyuma ikachanika. Yule mzee alipoona kanzu ya Yusufu imechanika nyuma, akajua mke wangu ndo alikuwa akimtaka Yusufu. Pale pale akasema, innahu min kaidikunna inna kaidakunna adhim, hakika hizi ni hila zenu nyinyi wanawake, kwa hakika hila zenu ni kubwa. Yusufu a'rid an hadha, Yusufu hebu yadharau mambo haya, usije ukayatangaza nje, ni mambo ya aibu. Wastaghfiri li dhambiki, na wewe mwanamke omba msamaha kwa Mwenyezi Mungu kwa dhambi zako. Innaki kunti minal khatiin, wewe ulikuwa ni miongoni mwa wenye kukosea. Sasa kwenye ule mji huyu mama akawa anachekwa sana, vijembe vingi kama kawaida ya kina mama. Maharusini wanampiga vijembe, misibani wanampiga vijembe. Imraatul azizi turawidu fataha qad shaghafaha hubban, mwanamke wa Azizi imefikia hadi ya kumtaka mfanyakazi wake. Kweli mwanamke mwenzetu kazidiwa na mapenzi huyu, hata mfanyakazi unamtaka, wanamsema. Yeye akawaambia, nyie hamumjui Yusufu, nyinyi hamumjui Yusufu. Akawaalika, akawapa kisu pamoja na vitunguu kwa wenye kusema hivyo. Kisha akawaambia, jamani, menyeni vitunguu hivyo. Kule Yusufu kaandaliwa, kisha akaambiwa, hebu toka wakuone. Falamma raainahu, wale wakina mama walipomuona, akbarnahu, walimtukuza, waqata'na aydiyahunna, na wakakata mikono yao, waqulna hasha lillah, na wakasema tunamuapa Mwenyezi Mungu, ma hadha basharan, huyo si binadamu huyo, in hadha illa malakun karim, huyu ni malaika aliyetukuzwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya hapo Yusufu anaambiwa hebu rudi ndani. Yule mama anamwambia, tazameni mikono yenu, mlinicheka mimi, nilimtaka, hakufanya lile nilokuwa nikilitaka mimi, Mungu akanihifadhi, lakini nyinyi mmekata mikono yenu. Sasa kati ya mimi na nyinyi nani mwenye fedheha? Maana mimi sina hata jeraha, lakini nyinyi mna majeraha. Ikawa ndio mwisho wa kumpiga vijembe huyu mama, kwa sababu hao wamefedheheka zaidi kuliko yeye. Sasa haya maneno tulipomuona, walipomuona wakamtukuza, wakakata mikono yao, wakasema huyu si binadamu, ni malaika aliyotukuzwa. Haya ndio tumeyaandika kwa zafarani haya, kisha tukachanganya na miski, tukaweka na majiwardi, tukaweka kwenye hili kombe. Juhudi zote hizi mimi ninazifanya, raha yangu mimi ni kuona watu wanafanikiwa. Kwa hiyo maneno haya tumeandika pia tumeweka kwenye kombe hili. Lakini pia wakati wa Musa alayhi salam, Musa alipowalingania watu wake, alipomlingania Firauni wamwabudu Mungu mmoja wasimshirikishe, Firauni alimwambia Musa, we ni mchawi, nitakuletea wachawi mfano wako. Wakapanga siku, wakakutana kwenye uwanja mmoja. Musa akawaambia imma antulqiya, wale wachawi wakasema imma antulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa. Musa, utaanza wewe kuonyesha uchawi wako au tuanze sisi? Musa akawaambia bal alqu, anzeni nyinyi. Wale wakatupa makamba yale na silaha zao za kichawi, vikabadilika vikawa majoka. Musa alitupa fimbo yake hii ardhini, ikageuka ikawa nyoka mkubwa, ikameza wale nyoka wadogo. Wachawi wakaporomoka wakimsujudia Mwenyezi Mungu na wakasema amanna bi rabbi Musa wa Harun, wakamsujudia Allah. Sasa aya hizi pia tumeandika, zinatumika sana kubatilisha uchawi, tukaweka kwenye kombe. Na si kwamba mimi napata maslahi sana kwa kukupeni kombe kwa 1000, ni kukusaidieni. Mimi sina shida ya 1000 moja, ni kuwasaidia watu tu ili wajinusuru na mabaya, wajinusuru na matatizo walionayo yanayosababishwa na uchawi, kung'arisha miili yao, kurejesha mivuto. Hii ndio furaha yangu mimi, lakini si kwamba nanufaika kwa lolote. Kwa inshallah, kabla hatujaingia kwenye dua, kwa wale ambao watahitaji hizo kombe waje wachukue. Wallahu waliyu tawfiqi, wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.